Crazy Rocket now available on PMBet.
Na hata ukiangalia picha zipo, tuko na Kamanda Mlilo, tuko ofisini kwake, hayupo. Umeelewa? Tulikuwa watu 8, lakini haipo Agi Simba wala haipo Dr. nani? Dr. Mo. Si umeelewa eh? Na hivi vitu vya kawaida, kwani wewe unastuka jinsi wa mambo haya nafasi? Afadhali hawa mabwana wadogo wamefanywa hivyo. Wewe unakumbuka mimi nilifanywa nini kuelekea mechi ya dabi? Si nilala siku tuoni siku tatu pale. Ni hawa hawa. Kwa hiyo hizi ni taratibu zao. Umeelewa eh? Cha kuongezea hapo. Unajua maandamano ni mashtaka. Si umeelewa eh? Maandamano ni mashtaka lazima, yani kama ulikuwa hujui. Na maandamano huwa hayaombei kibali, sheria. Maandamano huwa yanatolewa taarifa. Umeelewa? Yaani mimi nakushinikiza maandamano, maana yake tunakuja kukushinikiza wewe ufanye jambo fulani. Sio kiali, kwa nguvu. Sasa hivi unataka umshinikize alafu uende ukamuombe, bwana mimi nataka nifanye maandamano. Sasa wewe unakata, yani wewe Mangungu akata maandamano ikiwa mama juzi kati hata miezi mitatu haijaisha aliwaruhusu watu wa vyama vingi hapa wafanye maandamano na walifanya maandamano. Polisi wanatakiwa wapewe taarifa kwa ajili ya kutoa ulinzi. Umeelewa? Kuweka usalama wa wale watu wanaoandamana na wanaoandamaniwa. Kwa hiyo maandamano haikupaswa yeye eti ategwe hadi jamani Simba andamaneni. Sasa kama unatoa ruhusa ya tuandamane, kwa nini usiitishe mkutano? Umeelewa? Na hilo swala la kutuita sisi wauni, hivi muuni kweli anaingia mpaka Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Michezo, kote tumeingia. Nikakae mimi muuni pale GB 8 nende nikakae na Mlilo tu discuss hili swala, anatuambia msifanye hicho, fanyeni hicho. Tunafuata, tunaenda kwa OCD, tumeenda BMT, mpaka wao wenyewe Simba ofisini kwao tumefika. Sasa tumeogopi mtu. Kwa sisi wauni, wauni wao. Yaani kikubwa waache mchezo na bosi wetu. Hivi vilabu vyote unavyoviona hivi, hakuna hata klabu kimoja sasa hivi kisichomtamani Mo. Alafu mpira sasa hivi umehamia kwenye trademark. Yaani ondoa sasa hivi ile utani wa Simba na Yanga. Sasa hivi kuna ushabiki wa kibiashara. Yaani sasa hivi huku kuna GSM, huku kuna Mo. Kwa hiyo hapa kuna brand zinafanya nini? Zinavutana. Watu wanataka huyu atoe, watu waingie huku. Washaona utamu wa Simba. Umeelewa? Simba ni timu ambayo ina uwezo wa kutengeneza mileage kubwa. Umeelewa? Yaani wewe ukishapachika kitu chako kwenye nembo ya Simba, ina maana tayari kile kitu ndani ya siku mbili tatu tayari kinafanya nini? Kina rise up. Kwa hiyo kuna watu wapo nje wanaitaka sasa hivi Simba, ndio wanamtaka huyu aliyokuwa ndani atoke. Sasa hilo sisi tushalistukia, kwa sababu sisi tunachojiuliza, sisi tulikaa 15 kurudi nyuma huko, tumekaa sisi bila nini? Bila bosi. Timu mpaka ikawa inaomba chapati, ile Kaduguda anakuja kwenye media anaongea, timu inaomba chapati, yuko Morogoro inakula chapati na maandazi. Umeelewa? Au hamkusikia hii kauli ya Kaduguda? Ina maana hao watu walikuwa wapi? Walikuwa waioni Simba. Yaani wewe ndugu yangu wewe, mtu akupe viungo vyote utengeneze chakula, ushapika chakula tayari, unataka upakue ule, anakwambia a, anakunyang'anya ile juu, utakubali? Utakubali? Ndio sasa na Mo 15 16 anakuja anawaambia friend of Simba, sasa hivi timu tunatakiwa tuiendeshe kwa mtindo huu, timu hii ishashindeni. Tunaendesha kwa mtindo upi? Ndio anaanzisha uwekezaji. Huyo GSM mwenyewe pasipokuwa na Mo kuanzisha swala la uwekezaji Tanzania hii, angeipenda Yanga ile, angekuja kuwekeza Yanga. Si alikuwa na majimaji huko Songea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatengenezwa ili kudondosha brand ya nini ya Mo, kwa sababu anajua ili brand ya Mo ishuke, maana yake Simba ishuke. Na ndio maana unaona mambo yote haya yanafanya nini, yanaendelea. Kuna vitu vya msingi viongozi wetu wanatakiwa wavizungumzie na wavisimamie. Kwa mfano, baba yeye alisimamia swala la mwekezaji aje kufanya nini? Kuidhamini ligi, awe mwekezaji mwenza. Lile swala baba si alisimamia likashindikana. Leo hii kuna mwekezaji mmoja, kuna mdhamini mmoja anadhamini vilabu 6, lakini viongozi wa Simba wako kimya tu. Fanya masiala hapa hata miaka 10 Yanga anachukua tu. Umeelewa? Yaani mdhamini mmoja anaifadhili Yanga na anaidhamini, anadhamini Namungo, anadhamini Coast, anadhamini EF, anadhamini sasa hivi na Pamba nayo. Umeelewa? Sasa wewe mpiga mahesabu, kuna timu 7 hapa, 7 mara 6 ngapi? Pointi 42 hapa. Kuna ligi nchi. Kwamba mdhamini mlikiona hizi. Wewe unaweza ukani, nani anaweza akanipa hapa? Nchi moja, yani mdhamini mmoja anadhamini vilabu zaidi ya 6 kwenye ligi zote duniani. Hem nipe. Fly Emirates Uingereza ana timu ngapi? Etihad ana timu ngapi? Hivi ndio vitu vya msingi sasa vya kujadili, lakini watu wameng'ang'ania tu Mo aweke hela, Mo anaweka hela, Mo aweke hela. Yaani cha msingi sisi tunachokiongea ndio kile kitakachosababisha tusipige kelele na Mo, wala Yanga wasipige kelele na GSM.
Wafungulie wanachama, kwa sababu mwanachama mmoja 30,000. Hivi una wanachama milioni 1, una shilingi ngapi kwa mwaka? Bilioni 30. Unaja kupiga kelele moja weka bilioni 20. Hisa ijulikane Simba ina hisa ngapi? Wachukue soko la hisa ni shilingi 1,000 Tanzania, wachukue thamani ya timu wagawanye, tupate hisa milioni 40 za Simba, kila hisa moja inauzwa shilingi ngapi? Wauze hisa. Hivi ukishauza hisa, umeuza hisa, hisa moja umeuza mfano 10,000, umeuza hisa milioni 1, una bilioni ngapi? Bilioni 100. Hivi unaja kuhangaika na nani? Sio kaekala nani hajaweka hela? Utapiga kelele la boxer sio la mchicha. Huku wanachama wamefungia, hawataki kusajili wanachama wapi. Leo Katumbi anatoka na TP Mazembe anakuja Yanga, anakuja kujifunza mfumo wa kupata wanachama. Mnapataje wanachama? Leo wewe una wanachama wanataka kununua kadi za wanachama, wewe huwataki. Hivi ndio vitu vya msingi wanatakiwa wao watuambie. Umeelewa? Yaani kuna vitu vingi sana mnatakiwa muoji. Leo angalia, mimi nilikuwa naongea watu wakawa wanasema, wewe unaongea tu uwekezaji sijui nini. Niliwaambia Simba viongozi watakuwa watuambie nani aliyokwamisha huu mchakato. Umeona FCC wamejibu? Hakuna ninachoongea mimi, bungeni wanajibu, FCC juzi Radio 1 wamejibu. Hawakujibu FCC, hawakunijibu FCC. Niliwaambia kama serikali mnakwamisha michakato yetu, tuelezeni mnaipeleka wapi hii timu. FCC wametoka wamejibu, wamesema sio sisi. Sisi kwanza kama mashabiki na wanachama wa Simba, kwanza mashabiki wasiogope kuiongelea timu yao kwa sababu katiba ndio inawatambua. Maana yake ukiongea kidogo, washabiki wakiongea wanawaambia, oh, nyewe unaongea wewe nani una kadi? Umeelewa? Nyewe wauni hamna kadi. Lakini katiba ya Simba inawatambua wanachama na nani? Na mashabiki. Na ndio maana watu wanatoa 10,000 10,000 zao CRDB, umeelewa bwana, NMB wanasichukua, afu leo unasema umtambui. Kwa hiyo tuliongelea kuhusu nini? Tuliongelea kuhusu timu yetu. Kama positive tunyoke, tunaongea positive. Kama negative tunaongea nini? Negative. Kama kusifia tutasifia, kama kukosoa tunafanya nini? Tunakosoa. Lakini kikubwa kinapaswa tuongee uhalisia wa klabu yetu. Isitokee mtu anakuja anaikosoa timu, wewe unakuja unaanza kutoa makomenti ya matusi, unamtukana mwenzio au unafanya nini? Unatetea uongozi. Lakini mwisho wa siku mficha kilio, mficha nini? Mficha umauti, kilio kitafanya nini? Kitamfichua. Yaani hicho ndio kikubwa. Na mapambano yanafanya nini? Yanaendelea. Na hili group la movement huwa alifi. Yaani hili litaendelea. Yaani hili ndo daima limeanzishwa. Hawa ndo ma CAG wa hii timu. Umeelewa? Na hawa hawaogopi kufukuzwa wala hawaogopi kufungiwa, kwa sababu mimi wote I know. Yaani wewe mimi hata usiponiita mwanachama, lakini mimi naujua moyo wangu timu yangu inafanya vizuri, ndio ninachokijali. Yaani mimi ninachojali kwamba timu inafanya nini. Yaani sijali kwamba eti wewe mimi naitwa mwanachama sio naitwa nani. No, mimi ninachoangalia timu inafanya nini. Mimi ninachoangalia furaha yangu. Silipi cent hata 100. Umeelewa eh? Kwa hiyo kikubwa ndio hicho, ni wanachama na mashabiki wa Simba, msimamo wetu uwe mmoja, na movement zinaendelea na mkutano uko pale pale. Tunaendelea kufuata taratibu ili tuweze kupata hicho kibali cha kufanya huo mkutano kabla ya nini ya msimu kuanza.